Mabunge yote mawili, na kufikia hivi sasa ni kana kwamba bado idadi hiyo haijaafikiwa, na ni swala ambalo limepelekea mashirika kama vile shirika la FIDA na shirika la CREW kuelekea mahakamani kushinikiza idadi hiyo kuafikiwa. Kivipi? Kupitia idadi ya wale ambao watakuwa ni wabunge wateule ambao tayari kulikuwa kumetolewa orodha yao, huenda kukawa na mabadiliko, hali itakuwa vipi? Shughuli za bunge je, zitaendelea? Kutupeleka basi kwenye mahojiano yetu jioni hii ya leo, ni naye hapa jamaa mmoja ambaye huwa ni anapenda kuchanganua sana masuala ya siasa ya Kenya, jinsi ambayo inavyoendelea na hususan kuhusiana na masuala mbalimbali buka kama haya. Mark Bichachi, asante sana kwa kuweza kufika siku ya leo katika studio zetu.
Nimeshukuru kaka.
Hatujafikia thuluthi mbili inayohitajika baada ya kura kumalizika, tunakwenda wapi?
Na wala tutafikia hata baada ya kuweka kubadilisha wale walionominetiwa katika bunge zote mbili ya Senate na ya MP, kwa sababu namba ambayo unahitaji ni 21 katika Senate na wanawake ambao wameshinda katika Senate ni watatu pekee na nomination ni watu 16 peke yake.
Watatu, ndio. Ndio.
Ukiwaongeza wote nafika 19. Kwa hiyo bado watafikia 21 ambao wanahitajika.
Aha.
Cha pili utaangalia unahitaji wengine wawili ili kuweza kufikisha namba ambayo Senate inahitaji.
Ndio.
Katika MP unahitaji 117. So wanawake ukitoa 47 ambao ni ma women rep katika kaunti zote, kisha uongeze nadhani ni kama 20 hivyo wameshinda, bado unahitaji 40 na nomination si 40 hata ukiunganisha zote za chama zote.
Wanawake. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo kutakuwa na shida, na ndio maana bunge lililofunga lilijaribu kupitisha jambo ambalo linaitwa constitutional amendment ambayo inahitaji wanasiasa 233 kupitisha ili kuwe na mabadiliko kwenye constitution ili kuweza parliament kuendelea bila kukuwa na ile inaitwa constitutional being out of the constitution, yani being declared unconstitutional.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo basi shida ambayo iko hapa sasa ni swali kwamba la kwanza, wataweza kusimama na kuweza kupata wale wanabunge 233 kubadilisha constitution, ama watasema basi waketi chini wabadilishe constitution tena waweze kuongeza wale watu ambao wanaweza kupewa nomination katika Senate na Parliament.
Hivi sasa Mark, tayari kabla uchaguzi kulikuwa na orodha zilitolewa kupitia vyama kwamba orodha ya majina ya wale ambao watakaokuwa ndio wabunge wateule ama wale ambao watakaokuwa nominated, na orodha hii kulingana na kanuni vile iko ni sharti itolewe wakati ufaao, ndio angalau kila mtu ajipange.
Yes. Ndio. Ndio.
Je, ina maana kwamba bado tunaweza kubadilisha orodha hii kupitia mahakama?
Itakuwa vigumu kwa sababu ile ilikuwa registered na Registrar of Political Parties kabla ya uchaguzi, na sheria inasema lazima hiyo list ipeanwe kabla ya uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuibadilisha itakuwa kukiuka sheria tena, itakuwa una shida mbili, moja ya constitution na ingine ya sheria. So kwa hiyo, na hata hivyo ukiweza kubadilisha list zote bado hautaweza kufikisha ile idadi ya wanawake ambayo inahitajika.
Idadi inayohitajika. Ndio, ndio.
Kwa hiyo swali ambalo nadhani lazima kama Wakenya tuangalie ni tubadilishe constitution yetu ili tuweze kusema kwamba katiba imekubali hiyo idadi haitatosheleka, tuiondoe kabisa ama tuiweke pale.
Aha. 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 Aha.
Cha pili ni tuchague kuipa muda na tuseme tutumie mbinu za vyama vya kisiasa na tuseme katika chama cha kisiasa, katika kila sehemu ya uchaguzi uwe umeweka thuluthi moja ya kila chama iwe wanawake.
Aha. Aha.
Na hicho ni kigumu kwa sababu huwezi lazimisha mtu kusimama kwa ofisi. Ushaona, huwezi lazimisha ukasema ni mama lazima sasa usimame.
Ndio.
Kwa hiyo swali ni kwamba hata wakifanya hivyo itawezekana kutimiza hili? Ndilo swali.
Wacha nikulete kidogo kwenye hulka tulizonazo kama Wakenya ama wapiga kura.
Ndio.
Kwa nini inakuwa vigumu kumpigia kura mwanamke?
Cha kwanza
Wakati ambapo ukiangazia kwenye uchaguzi ulioisha kulikuwa na kina dada, kina mama wengi ambao walisimama kupitia nafasi mbalimbali.
ndio.
Kwa nini inakuwa vigumu?
Cha kwanza tukubali kwanza kama Wakenya tumejaribu, kwa sababu tumewachagua magavana watatu wa kike, tumewachagua seneta watatu wa kike pia, na pia idadi ya wanawake kwenye parliament imeongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini bado pale hatujafikia Rwanda, kwa sababu Rwanda 64% ni wanawake. Kwa hivyo inawezekana katika Afrika hii, lakini tukumbuke cha kwanza ni kwamba Kenya kwa wingi ni kwa kimombo tunawaita a patriarchal society.
Ndio. Aha.
Society ambayo inasema kwamba kuwa kiongozi ni kuwa mwanaume, na hicho mawazo haya yanafaa kubadilika, kwamba lazima tujue kwamba mwanaume na mwanamke wote wana nafasi ya kutosha ya kuwa viongozi katika nchi hii. Cha pili ni ile historia ya kutumia mabavu na nguvu na vita katika siasa.
Aha.
Unakumbuka hata kabla ya elections kuja, kuna jamaa wawili walikufa pale Baringo katika kinyang'anyiro hichi cha siasa.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hiyo wanawake pia wanahofia kuwa security yao na ulinzi wao uko chini, na kwa hiyo wanaona kwamba labda wanawake wengi wanaogopa kusimama pale kwa sababu siasa zetu ni siasa ambazo zinapiganiwa kwa nguvu sana. So kuna side moja ambayo ni jambo la jamii, na kama jamii nyingi sana zinaamini kwamba wanawake hawezi ongoza, lakini hiyo inabadilika. Na cha pili ni pia safety na security ya wanadada ambao wanasimama kwa siasa. Ukiona pale jinsi ambavyo watu wanavyovamia magari ya wanasiasa wanaposimama, jinsi watu ambavyo watu wengine Mwaura alipigwa risasi ikampitia kwa masikio. So mambo kama hayo yanatishia wanawake kuweza kusimama.
Endelea. Mimi ni mwanahabari na katika maisha yangu wanahabari, siku moja nimekuwa nikitamani sana taifa angalau lipate rais ambaye atakuwa ni mwanamke, na imani itawezekana siku moja bila shaka.
Ndio. Ndio. Mimi na wewe pia.
Manake naamini kama mwanamke anaweza kunitoa mimi kutoka utotoni anilee mpaka nafikia hivi na nakuwa mtu, ama hata wewe unakuwa mtu ambaye unaweza kujukumu, una majukumu mengi na unatekeleza vyema kulingana na malezi ambayo umepewa.
Ndio. Ndio.
Huyu mama ni mtu ambaye anafaa kupewa jamii nzima ailee.
Ndio.
Ni mambo gani labda yanahitajika tubadili sisi wenyewe kwanza, na itakuwa vizuri iwapo utawapa pia ushauri angalau labda waweze kujitoa katika kile kidimbwi, yani wamejifichia sana kwamba tunaogopa mwanamme ni mtu ambaye ana miguvu, mwache apite, sisi hatuwezi kwenda, hata tukijaribu kuna ile kuogopa na vitu kama hivyo. Afanye nini mwanamke atoke?
Cha kwanza nadhani ni jambo ambalo kama Wakenya wote lazima tusimame na tusimame na wanadada wenzetu ili tuweze kuwapa nafasi ya kuongoza, na si katika siasa pekee, pia katika jamii, mambo ya jamii, baraza la wazee ni wanaume peke yake, inafaa tubadilishe tuweke wanawake pia.
Ndio. Aha. Aha.
Kijijini kukiwa na shida, kukiwa na negotiations za dowry, kwamba unataka kulipa mahari kwa dada, utapata ni wanaume peke yake, wazee.
Wazee kina mama kando.
Ndio. So lazima pia tuwape nafasi wakina mama wawe na sauti katika maswala ya kijamii, si maswala ya siasa pekee.
Aha. Aha.
Tukianza pale basi tutaweza kuona kama Wakenya kwamba mama aliweza kunitetea katika mahari yangu. Tutampa mama heshima zaidi. Cha pili ambacho niliona kule Ghana, ambapo unajua nilikuwa nafanya kazi pale katika uchaguzi wa Nana Akufo Dankwa Addo, ni kwamba tulifanya kazi kwa ukubwa sana na section ya Women's Guild ya NPP, ambapo tuliwapa training, na si ya siku moja ati umewaita Nairobi waketi, tuliwapa training, tukawapa fedha, tukawapa ile support ili waweze kufanya campaign wenyewe.
Ndio. Aha. Aha.
Na si ati yule mama ambaye anasimama peke yake ndiye anafanya campaign. La hasha, ni kwamba tuliweza kupata wale wanawake ambao hawasimamii ofisi, hawataki kuwa MCA wala MP wala senator, lakini wanaenda pale chini ku campaign kama akina mama, ili waweze kukua part of the democratic process ya nchi. Kwa sababu demokrasi si ile nafasi ya kupiga kura pekee wala kujiweka wewe ndio ambaye unasimamia kura. Ni ile nafasi ya kuwa pia wewe una campaign na kutembea na kuongea na wengine ili kuweza kuwaleta wapige kura. Na hiyo ndio nafasi wanadada wanahitaji.
Kulingana na takwimu za shirika ile ambalo linalofanya hesabu ya Wakenya la kitaifa, asilimia kubwa ya wananchi katika taifa letu la Kenya ni kina mama, kina dada, yani jinsia ya kike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, ina maana kwamba jinsia ya kike ni adui ya jinsia ya kike mwenzake? Hapa nazungumzia vipi? Idadi kubwa ya wanaopiga kura pia kina mama wako wengi sana, lakini kunapotokea mmoja wao hawamchukui kumbeba na kumpitisha.
Ndio.
Je, wao kwa wao wenyewe bado tuko na zile dhana kwamba hawa ni maadui wao wenyewe?
Hilo ni swali zuri sana na ningependa kukupeleka pale Marekani ambapo kulitokea na tape fulani ya Donald Trump akisema mambo ambayo hayafai kusemwa kwa mwanamke yoyote.
Aha.
Na pale basi ilionekana kwamba labda atapoteza uchaguzi kwa sababu hapa kuna jamaa ambaye anatukana wanawake akisema ukiwa mtu mkubwa katika nchi basi utafanya lolote utakalo, utawashika vile utakalo.
Lolote, ndio.
Na kisha katika upande wa pili kulikuwa na mwanadada ambaye anasema mimi ni mwanamke kama wewe, na akashinda kura za popular vote, lakini akapoteza ile ambayo inaitwa Electoral College. Na basi kukatokezea swali kwamba is the United States a patriarchal society?
College, ya.
Kumaanisha kwamba wale wanawake ambaye Trump aliwatukana basi ni wale wale walimpigia kura. Na ikakuja swali kwamba labda ni ile jambo la alikuwa anapigania mambo ya jinsia, mambo ya race, ikakuwa zaidi kushinda mambo ya jinsia. Ndio swali. Na ukikuja hapa Kenya, ndio hilo hilo swali.
Ndio.
Ni tradition zetu ambazo zinatuweka nyuma, ama ni ile nafsi, mtambo wa siasa ambao tumezoea, ambao tunajua ni wanaume tunawapigia kura, ama tunapenda kupigia kura wale watu wa kimabavu?
Aha. Aha.
Kwa sababu tukumbuke tumepigia kura Waititu Kiambu, na unakumbuka Waititu alipiga jamaa teke kwenye TV na tukaangalia akirusha mawe, alikutana Costa akiwa na analipa, anahonga watu.
Ndio. Alipiga, alionekana akirusha mawe Embakasi. Ndio.
Waititu amepatikana kwa makesi nyingi sana.
Aha.
Tumepigia TB Mkura, tusisahau. So swali ni kwamba ni kama sisi wa Kenya tunapenda wanasiasa ambao ni wa kimabavu ama hatupendi kupiga kura kwa namna nyingine.
Safi kabisa. Kumalizia mahojiano yetu, bado tuko pale pale kwenye thuluthi mbili ya jinsia inayohitajika, na wakati ambapo bunge linaelekea pia kufunguliwa, kuna kesi tunafahamu zinaendelea kuhakikisha kwamba tunafikia hii idadi. Iwapo bunge litafunguliwa na alafu hii idadi haijafikiwa, kutafanyika nini?
Cha kwanza mimi nadhani kwamba kutakuwa na kesi kotini ambapo nadhani kwa sababu koti ilisha peana judgment yake katika awamu iliyopita ya parliament. Na sasa katika awamu hii nadhani mtu yeyote ambaye ataenda kotini, hata wewe Ali Manzu ukienda kotini ukasema parliament hii na senate hii haitoshelezi thuluthi moja ya wanawake, basi nadhani kutakuwa na pale parliament, mahakama itasema kwamba parliament ifungwe ili iweze kurudia kura. Na nadhani hiyo itakuwa shida kubwa sana kwa nchi.
Aha.
Na tukumbuke ni mtu yote anaweza kuwapeleka, si lazima ikue FIDA Makru, mtu yoyote yule.
Aha.
Yeah.
Asante sana Mark Bichachi kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Nimeshukuru sana kaka.
Mtazamaji, bado nitasema pale pale kwamba kuna siku tutaweza pata rais jinsia ya kike.
Kabisa kabisa. 2013 nilimtetea Martha Karua sana. Alijaribu sana.
Alijaribu sana.
Na ningependa kumpa hongera kwa sababu hakumalizia pale. Alijaribu tena mwaka wa 2013 na tena dadake mwenzake Waiguru akashinda. So kwa hiyo bado kuna nafasi kwa Wakenya.
Aha. Safi kabisa, bado tunawazia kwamba ipo siku taifa litapata rais wa kike. Kwa mfano Mexico amekuwa nayo, ukiangalia Ufilipino pia wamekuwa nayo, na mataifa mengine hapa barani Afrika, Liberia wanaye hivi sasa, na Zambia pia wamepata rais wa kike na mambo kama haya hapa katika taifa la Kenya.
Ndio. Zambia.
Kwa nini nasema hivi? Labda tujaribu, labda siku moja, unajua mama anapoilea jamii na kuwa pia ukimpa taifa labda ataliangalia vyema na tunaweza toka katika maswala kama yale ya ufisadi na kadhalika, ingawa bado mwanamke ni adui ya mwanamke. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu. Kwa wale ambao wametuma jumbe zao naziona sana hapa, asanteni sana, pia zimenisaidia kiasi. Kuna mmoja nimeiona kuhusiana na swala ambalo nilikuwa nishaliuliza, kwa nini tusiwe na mwanamke awe kiongozi katika jamii na anaweza kuwa kiongozi katika taifa, na imani inawezekana, na iwapo atasimama, mimi Ali Manzu pia nitakuwa ni mwenye kumwangalia kwanza, ikiwa anafaa itakuwa basi ni wa kumpitisha. Asante sana kwa kutazama taarifa za Kivumbi 2017.
Kesho pia ni siku tutakuwa pamoja kuanzia saa 5 tukiangazia matukio mbalimbali, tukuletea taarifa kwa njia moja kwa moja kupitia wanahabari wenzangu na mahojiano katika studio na hata pia nje viwanjani. Hadi hapo kesho basi, endelea kuwa nasi, uwe na usiku mwanana. Kwa heri.